Ambia chome.
Kuna possibility anaweza governor anaweza kubali kuondoka.
Kuondoka wapi?
Hakuna.
Kuondoka wapi?
Aondoke kwa nini?
You know he has not come here by chance.
Is
Eh?
there a member of the family who wants him here?
Hao si watu family wanasema.
Does Ngilu belong to this family?
No.
He is the one who is inciting the people.
No, I'm asking, is there any member of the family who wants the governor?
Family members have no problem with the governor.
Mazishi hakuna, you are not invited kwa mazishi.
Family members have no problem with the governor, including mtoto wa mama ambaye anafanya hapa.
Mimi nani aliniinvite kwa mazishi? Mazishi nani atakuinvite?
Sikiza, sikiza my brother.
Lazima ukuje upeane heshima.
Family members have no problem, including one of the sons ambaye anafanya na county government.
Kana hata.
Governor atakosaje kuja kwa mazishi ya mama ya mfanyikazi wake ati anazuiwa na Ngilu?
Hata wacha hata hivyo. Mazishi lazima upee mwanasiasa.
Ngilu aliisha.
Tena kama ni mama ni mwanasiasa na gavana ni mwanasiasa, anavaa kuja kuzika. Lakini hiyo nini?
Na kama ni family ingekuwa ikiongea independently, ha? Tunge at least kusikiza. But not through Ngilu.
So watu wote wameongea, Mjona family representative ameongea hapo.
Family members have no problem. Wale wanaongea ni non members of the family, starting with Ngilu.
Muselena issue.
Huh?
Mama,
Muselena issues.
Musila has no issue.
Ana issue.
Musila has no issue with the governor.
kutoka kitambo, angalia, mama kutoka kitambo amekuwa mtu wa vita. Mwingi amekuwa akifukuza Kalonzo kutoka nini na kutoka huku.
Hii ndio vita alipeleka kwa Uhuru, akapeleka kwa Ruto, akaambiwa nenda nyumbani mshenzi.
Anatoa, wacha hata nikwambie saa hii. Hata nani anatoka huku Kitui anapelekea Kalonzo vita huko. Nani ajui historia ya mama? Nani? We know her. Na wacha nikwambie mama, watu wenye wamekufa wakipigana kama wamewapea pesa ni wengi sana.
Hii ndio itakuwa news leo. Headlines news.
Na hiyo sasa
Rombo.
Mose kwanza kwa
No, David
Mose.
But sasa sio mtakuwa mna incite.
Huh?
Sio mtakuwa mna incite.
Kwani who is this Mose?
Wakishikwa tu hivi inatulia kabisa, si ati afanyiwe kitu.
Mose is a goon, is a thief.
Kutulie. Unajua sasa mazishi imekuwa nini? Unaona sasa pale ni bishop anafanyiwa hiyo kelele yote.
Okay, kuna swali lingine nataka kuuliza. But wasn't it peaceful before Malombe came in?
Me, I don't know, I wasn't there.
Kulikuwa na amani, sasa sijui shida ni nini?
Sikuwa.
Sikiza, hakukuwa na amani. It's only that each one's team ilikuwa imekaa pembeni. Unaona? Ngilu has been recruiting youth. Kufukuza gavana akija hapa.
Mbaya.
Kwani unafikiri gavana hana watu wake?
It is all over in the social media.
No, vijana wakasema atakuja. Boys are tired with Ngilu. We have no issue with the senator. Senator tumefanya so many functions na yeye. He is the senator of this county. Hatuna problem na yeye. And he has no problem with the governor. The issue is Ngilu. Na amezoea kuincite watu. He is not going to incite vijana anymore.
Mweri ya baba kunioya na bishop ndene kile straight.
So the fact that kulikuwa na amani
Aye bana wapi kaba? Rengo kuja bwana job we. Job.
we ndogo.
Ala.
Umeamua kuja huku.
Mimi nilikuwa huku tangu mwanzoni bana. Eh?
Mimi hata nilikuwa kwa nyumba.
Eh?
Nilikuwa kwa nyumba.
Ukasikia kumedhuka.
Kasikia kelele, naingia kwa mlango napata mzae amefunga kila kitu ameacha huko.
Eh. Eh.
Na sasa yeye ndo amekuja na funguo huku.
Eh. So ulikuwa umekujia fungua na wewe. Hata huko umekuja drama.
Mimi hata nilikuwa nimekujia funguo.
Drama imekupata.
Imenipata.
Lakini huyu gavana ni pia yeye maneno. Shika huyo, shika huyo twende. Tunaenda huko.
Bwana loko tuhe lutanga.